وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله تعالى: وقد كان الصحابة رضي الله عنهم يطلبون الدعاء منه صلى الله عليه وسلم وهو حي. Anasema Imam San'ani rahimahullah, na kwa hakika masahaba wa Mtume Allah waridhie walikuwa wakitaka dua kutoka kwake Mtume naye yuko hai. Wa hadha amrun muttafaqun ala jawazihi, na hili jambo pamekubaliwa juu ya kujuzu kwake. Walkalamu, ama maneno, fi talabi alquburiyina, katika yale matakwa ya wale wenye kuabudu makaburi, min alamwati, kutoka kwa walio wafu, au min alahyai, au kutoka kwa walio hai, alladhina la yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra, ambao hawamiliki kwa nafsi zao manufaa yoyote wala madhara, wala mautan wala hayatan, wala hawamiliki kifo wala uhai, wala nushuran wala kukusanywa, an yashfa'u an yashufu mardahu, kuwaponya wagonjwa wao, wayaruddu ghaibahum, na kuwarejesha waliopotea wao, wayunafisu an hublahum, na wawape wepesi na wawape raha wale wenye mimba wao. Anasema Imam San'ani, waqad kana as-sahaba radiyallahu anhum, na walikuwa masahaba yatlubuna ad-du'a minhu sallallahu alayhi wasallam wa huwa hayyun, wakitaka dua kutoka kwake mtume aliyekuwa mtume yuko hai. Kwa hiyo hawamtaki dua aombee aliyekuwa akishakuwa maiti, yupo katika kaburi lake. Ndio maana wakataja maulamaa katika sira, hinama ajdabu, wakati walipoingia katika kipindi cha aljadab. Aljadab ni ukame, katika zama za Umar radhiyallahu anhum wa ardahum, radhiyallahu anhu wa ardahum. Umar akakusanya masahaba wenzake na matabiina, fa istasqau biduai nabii, ikawa kabla ya Umar kuwepo, kwanza alikuwa akiomba dua kwa kumtaka mtume aombe dua, lakini alipokufa mtume wakamfata ammi yake mtume Abbasi, na wakaliacha kaburi la mtume, hawakumwendea mtume aliyekuwa kaburi lake wanaliona lipo pale katika eneo la Madina. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi, haifai kwenda kutaka dua kwa maiti aliye kaburini. Ukitaka dua unamtaka aliye hai, fima yakdiru alayhi, katika kile ambacho anakiweza. Kwa hiyo kuombee kwa Allah, na hiyo ndiyo njia salama. Lao ingekuwa kwamba inafaa kutawassal bil amwat, masahaba wasingemwacha mtume akafuatana Abbas. Bila shaka sisi tunafahamu mtume na Abbas nani bora? Hawezi kulinganisha Abbas na mtume. Mtume ni bora kuliko viumbe wote katika hii dunia. Sasa watu wakamwacha mtume wakamfuata Abbas, ni ishara kwamba haifai kutakiwa dua aliye kaburini. Kwa hiyo anasema wa hadha amrun muttafaqun ala jawazihi, na jambo hili wamewafikiana juu ya kujuzu kwake, lina makubaliano juu ya kujuzu kwake. Wal kalamu, ama maneno alladhi nahnu bisadadi, ambayo sisi tunayazungumza na kuyaradi na kwamba hayafai, fi talabil quburiyina, katika kule kutaka hawa watu wenye kuabudu makaburi, takwa lao hilo kwa nani? Minal amwati, kutoka kwa nani? Wafu. Minal amwati au minal ahya, au takwa lao kutoka kwa walio hai, wataka walio hai, alladhina la yamlikuna li anfusihim, wale ambao hawamiliki kwa nafsi zao naf'an wala dharra, manufaa yoyote wala madhara yoyote, wala mautan wala hayatan wala nushura, Wala hawamiliki uhai, kifo wala uhai wala kufufuliwa. Tunaenda katika pango, katika mzimwi, katika sehemu ya mashaitani, anaomba umri wake uzidishiwe, anaomba apate kitu ambacho hajakipata, apate mtoto, au anaomba mambo yake yanyoke. Haya mambo hakuna anayoweza zaidi ya Allah azza wa jalla. An yashufu mardahum, kwenye shufu hiyo naam, mardahum, waponyesha wagonjwa wao, wayaruddu ghaibahum, na kukirejesha kile kilichopotea au yule aliyopotea kwa wao. Mfano mtu amepotelewa na mnyama, au mtu amepotelewa na mfanyakazi, au muda mwingine mtu anapotelewa na vitu vya thamani. Katika baadhi ya nyumba unaweza kusikia dhahabu zimeibiwa, zimepotea. Muda mwingine mashaitani wanachezea watu wa nyumba hiyo. Huwa analetwa mtu ambaye anasema yeye anamjua yule kuweza yani alilofanya lile jambo. Kwa anakuja watu wa bid'a wanafanya kashf au wanafanya mindili. Muda mwingine anakuja mtu katika ashabi bid'a, anawaita watu ndani ya nyumba au mama mtu, alafu mama anafunga kitambaa cheusi, wengine wanafunga kitambaa cheupe, watu wote ndani ya nyumba wanakusanywa, alafu anaambiwa kae kati yule, alafu anafunga kitambaa cheupe au cheusi, alafu anaambiwa aseme anaona kitu gani. Simsheko yote mambo. Zamani sisi ilikuwa tunachukuliwa kule vioni wadogo, tunaenda kwa mtu ana matatizo, anawekwa kati hivi, alafu kuna mchele, sio pembe ule pembe kipindi hizo pembe ilikuwa mchele kabisa, tunamsomea alafu tunamrembea. Shawajani shafanya hivyo Nyingine siku mnafanya nini? Mlikuwa wadogo gololi au nini? Kila kitu hamjafanya. Lakini kwa inafanyika hayo, anawekwa kati mtu, alafu anafunikwa hivi, alafu mnasoma, alafu mnamrembea. Mambo yote mambo ya bid'a, mambo ya haramu kabisa. Kuna mmoja mpaka leo namkumbuka, alikuwa mkuu wa mkoa upi sikutajii, akanjia wenyewe hapo. Almuhimu anasema wayaruddu ghaibahum wayunaffisu an hublahum. Tanfis yani tanfisi, kumpa wepesi, kumstarehesha yule mwenye mimba wao, yani mtu ambaye ana mimba anapata uzito, kwa hiyo wanamwendea bana, hii mimba isimsumbue, kwa anapata tanfisi, anapata wepesi na kumfanyia wepesi yule mjamzito wao. Wa an yasqu zar'ahum, na kuulisha yani kumiminia kumwagilia mazao yao, yasqu zar'ahum, na kumwagilia mazao yao. Wayudirru dhuru'a mawashihim, na wayajaze maziwa chuchu za nani? Mawashihi, nani? Wanyama wao. Sasa muda mwingine kunakuwa kuna ukame, hata ukiwatizama mbuzi, ng'ombe, ngamia ambao wanakamuliwa maziwa, chuchu zile zimekondeana, kuna baraka. Kwa hiyo wanaenda kwa hawa wafanyie zile dir'i zile ziwe dhuru'i zile ziwe zimejaa maziwa. Na hii ni moja katika aina ya khiana katika biashara. Mtu hamkamui mnyama wake kwa muda wa wiki mbili au tatu, alafu anasubiri wateja wamuone kwamba huyu mnyama mashallah amejazia. Haya ni katika mambo ya haramu, kama vile kumpamba binti alafu akamwambia bwana aje kumuona, amuona siku hiyo mzuri, siku aliingia ndani ana mwanya sijui mpengo sijui hajaliona siku hiyo. Wayahfadhuha min al'ain, na wawahifadhi hao wanyama kutokana na kijicho. Wala dhalika, na mfano wa hayo, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, min almatalib allati la yaqdiru alaiha illa Allah, katika matakwa ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Allah. Kwa mfano haya, kumponyesha mgonjwa, hii taufiki ya Allah. Yani binadamu anafanya nini? Asbabu, anayeponya ni Allah. Kadhalika kumrejesha aliyepotea, kwa sababu hatujui yuko wapi, ni jambo la Allah. Kumpa tanfis, furaha na wepesi mjamzito ni jambo la Allah. Kadhalika wa an yasqu zar'ahu, na hapa nakusudia inzalul matar, hapa nakusudia inzalul matar, kuteremsha mvua. Dhalika Adhuruu zikawa zimejaa zile za mawashihim. Haya ni katika mambo ya Allah azza wa jalla. Qala, anasema haulai hum alladhina qala Allah ta'ala fihim, hawa ndio wale ambao Allah aliosema kwa wao, walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnamuomba mnawaomba kinyume chake Allah, la yastati'una nasrakum, hawawezi kukunusuruni nyinyi, wala anfusahum yansurun, wala anfusahum, hata nafsi zao hawawezi kuzinusuru, hawawezi kukunusuruni nyinyi kwa yale ambayo nyinyi mnayotaka wao wafanye, wala wao wenyewe nafsi zao hawawezi kuzinusuru. La yastati'una nasra anfusihim. Vipi sasa mtu atataka msaada kwa wao, hali ya kuwa wao wenyewe kwa yale yanayowafika katika mabaya hawawezi kuzihami nafsi zao, hawawezi kuzihami nafsi zao. Na huu ni katika ujinga wa mwanadamu kwenda kwa yule ambaye nafsi yake haiwezi. Mtu anamfuata mganga aliyechoka, maisha yake duni, hali yake mbaya, anataka utajiri kwake. Angekuwa huyu ana uwezo wa kuleta utajiri, singejifanyia mwenyewe. Sasa wewe unataka utajiri kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hana, faqidu la yuti, asiyekuwa na kitu hawezi kutoa kitu. Allah anasema innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika wale mnaowaomba asiyekuwa Allah, kinyume na Allah, ni waja mfano wenu, ni viumbe kama nyinyi, hawajui lini watakufa, hawajui riziki zao za mbeleni, hawajui chochote. Ibadun amthalukum fakaifa yatlubu al-insanu min al-jamad, vipi mwanadamu atataka kwa huyu aljamad? Jamad ni kitu tu kisichokuwa na akili. Au min hayy aljamadi khairun minhu, au kwa aliye hai, lakini aljamadu khairun minhu, kitu ambacho hakina akili. Aljamad ni kitu ambacho hakina akili, ukuta, mti, ni bora kuliko hata mtu huyo. Li'annahu la taklifa alayhi, kwa sababu mti au nyumba au mawe la taklifa alayhi, havina taklif. Allah hajavikalifisha, hajavipa maamrisho wala makatazo. Wa hiya yubayinu ma fa'alahu almushrikuna alladhina haka Allahu dhalika anhum fi qawlihi, na hiyo aya inabainisha yale ambayo walifanywa na washirikina ambao Allah amewasimulia hao katika kauli yake, waja'alu lillahi mimma dharaa min alharthi, na wakamwekea Allah azza wa jalla katika vile alivyoviumba Allah katika mimea, wal an'am, na wanyama, wakamwekea nini? Nasiban, fungu. Waja'alu lillahi, na wao wakamwekea Allah azza wa jalla mimma dharaa, katika vile ambavyo Allah alivyoviumba, min alharthi wal an'am, katika mimea na katika wanyama, wakamwekea nasiban, fungu maalum, wakasema hili hapa ni la Allah. Faqalu hadha lillahi bizamihim, wakasema hili tunalitoa kwa Allah kwa majigambo yao, kwa madai yao. Wa hadha li shurakaina, na hili hapa jingine la nani? Washirika wetu. Kwa hiyo mtu akawa anagawa fungu kabisa, hawa wanyama 10 hawa nampa Allah, hawa watano kwenye mizimu, kwenye mapango, kwenye makaburi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Waja'alu lillahi, na wakamjalia Allah kumpa mimma dharaa, katika vile ambavyo Allah kaviumba yeye mwenyewe, min alharthi wal an'am, katika mimea na wanyama, nasiban, wakamjalia kuwa na fungu maalum. Faqalu, wakasema hadha lillahi, hili ni la Allah. Hadha lillahi, yani hichi kigawanyo hichi ni cha Allah. Wa hadha, wanasema bizamihim, kwa madai yao. Wa hadha li shurakaina, na haya mengine ni ya washirika wao. Waqala ta'ala, Allah anasema tena, wayajaluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, na wakamjalia kwa kile ambacho wasichokijua, wakamwekea Allah kwa kile ambacho wasichokijua, nasiban mimma razaqnahum, wakamwekea fungu katika yale ambayo tuliwaruzuku. Au wakayajaluna, na wakajalia wakawaekea lima la ya'lamuna, kwa kile ambacho wao hawana ilmu nacho, kwa hivyo viumbe wengine wasivyovijua wakawekea nasiba, fungu, mimma razaqnahum, katika vile tulivyowaruzuku. Tallahi latusalunna amma kuntum taftarun, Allah anasema na hapa kwa Allah mtaulizwa kwa yale ambayo mlikuwa mkiyazusha. Siku ya Kiyama mtaulizwa kwa yale ambayo mlikuwa mkiyazusha. Katika sura An-Nahl ya 56. Fahaulai al-quburiyun, Basi hawa watu wenye kuabudu makaburi, walmu'taqiduna, na wale wenye kuitakidi, fi juhali alahya, wa watu ambao ni wajinga. Kuna watu ni wajinga ambao walio hai, wadhullalihim, na wapotevu wao, salaku masalika almushrikin. Hawa watu wa aina hii wamepita katika mapito ya nani? Ya washirikina. Hadwa alquddati bilqudda, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua wamepita. Anasema fahaulai alquburiyun, alafu si kama ukaita ashabu alqubur wanakubali wao, lakini itikadi yao wanawaadhimisha, wanawatukuza wale ambao wapo katika makaburi kwa sababu ya ilmu zao, kwa sababu ya baraka zao, kwa sababu ya vyeo vyao, kwa ule ukaribu wao na Allah, ndivyo wanavyosema hivyo. Hawa wanaitwa alquburiyu, mtu mwenye kuabudu kaburi. Sio kama tulikubali jina hili, lakini hii ndio istilahi inayofahamika kwa wao. Hawa watu wenye kuabudu makaburi, walmu'taqiduna fi juhali alahya, na wale ambao wenye kuitakidi kwa watu ambao ni wajinga walio hai. Kuna watu ni wajinga kabisa katika dunia, wadhullalihim, na wapotevu wao, wakawaitakidi kwamba hawa ni wabora, ni watukufu, wana nafasi ya kutukurubisha kwa Allah. Anasema watu wenye itikadi hii na hawa wenye kuabudu makaburi, salaku masalika almushrikina, hawa wamepita yale mapito ya nani? Ya washirikina. Hadwa alqudhati bilqudha, hatua kwa hatua. Fa'taqadu fihim, wakaitakidi kwao wao, ma la yajuzu an yu'taqada illa fillah, kile ambacho hakifai kuitakidiwa isipokuwa kwa nani? Kwa Allah. Waja'alu lahum juz'an min almal, na wakawaekea wao fungu katika mali. Waqasadu quburahum, na wakayakusudia makaburi yao, min diyarihim albaida, kutoka katika miji yao ya mbali. Watu wanatoka katika miji yetu wanakwenda pengine katika makaburi huko Baghdadi huko, wengine wanaenda Iraki huko, wengine wanaenda Yemen, na wengine wanatoka huko wanakuja hapa, wanaenda katika makaburi Pemba au hapa Mwera au wapi. Watu wanatoka, mtu anafunga safari. Na katika Uislamu la tushaddu rihali illa ila thalathat masajid, haifungwi safari isipokuwa kwenda katika misikiti mitatu. Ukiamua kuupata msikiti kwa ajili ya kupata baraka na fadla, ni moja katika misikiti mitatu. Utoke hapo uelekee Makka au uelekee Madina au Palestina. Misikiti iliyobakia yote duniani hadhi yake ni moja, yote, usiniulize upi sasa, yote hadhi yake ni moja, yote mbele ya Allah hadhi yake ni moja isipokuwa mitatu. Sasa kutoka kufunga safari kulipata kaburi, huu ni ushirikina, na ndio maana haifai mtu kutoka katika mji wake kwa kukusudia kwenda kulizuru kaburi la Mtume. Ni jambo ambalo halifai kisheria. Umefika kule ukakuta ni kheri, lakini sio kwamba azma toka nyumbani kwenda huko kwa sura hiyo. Anasema fa'taqadu fihim, wakaitakidi kwa wao, ma la yajuzu an yu'taqada illa fillah, kile ambacho hakifai kuitakidiwa isipokuwa kwa Allah. Kama mfano katika jambo lipi? Jalbul arzaq, jambo la kuleta riziki, wa shifaul amrad, na kuponya wagonjwa, wa injabil aulad, na kupata watoto. Haya ni mambo ambayo anaombwa Allah azza wa jalla. Ukitaka riziki usende katika mizimwi au ukafunga vitu katika nyumba au katika duka, ikawa mtu ana baadhi ya mambo amepewa, ana matalasimu yake, anaamini kwayo ndo ataweza kufanikiwa. Haya ni katika mambo ya ushirikina. Anasema waja'alu lahum juz'a, na wakawaekea wao fungu maalumu min almali la mali, waqasadu quburahum, na wakayakusudia makaburi yao, min diyarihim albaida, kutokea katika miji yao ya mbali, lisiara, kwa ajili ya kutufu. Ni jambo la haram, haifai kwenda katika ziara yoyote, bali mtu aweke ziara katika misikiti hiyo mitatu. Na leo haya mambo yanafanyika, kuna sehemu kabisa zinafanyika ibada ya hija isiyokuwa Maka. Mashia wana sehemu yao ya Karbala, wanahiji katika sehemu hiyo na kutufu, na wenyewe wanaita kwamba hiyo ni hija, na wanaika safari kabisa ya hija kama vile ambavyo hija hii ya Kiislamu. Anasema watafu haula kuburihim, na wakazunguka pembezoni ya makaburi yao, waqamu khadi'ina, wakasimama wakiwa ni wanyenyekevu, inda kuburihim, kwenye makaburi yao, wahatafu bihim, na wakawaita wao kwa majina.
Yao inda shadaid, wakati wa shida, wanaharu taqarruban ilayhim, na wakachinja katika hali ya kujikurubisha. Katika Uislamu ibada ya kuchinja ima iwe katika hija au udhiya au mtu kapata mtoto akafanya akika au anachinja kwa ajili ya kula tu nyumbani na wageni wake, lakini kuchinja kwa mambo mengine ni katika mambo ya haramu ambayo hayafai. Kwa msingi huo haifai mtu kujiingiza katika ibada hiyo isipokuwa aikusudie dhati ya Allah. Anasema wa hadhihi hiya anwa'u al-ibadat allati arrafnaka, na hizi ndiyo aina za ibada ambazo tumekuelezea. Wala adri hal fihim man yasjudu lahum, anasema wala mimi sijui je, katika wao wako ambao wenye kuwasujudia hao mashehe zao na hayo makaburi. La astabidu, sioni kama ni muhali. La astabidu yani sifanyi kwamba ni jambo la mbali kulifanya muhali, anna fihim man yaf'alu dhalika, kwamba miongoni mwao wako wenye kulifanya hilo. Istibadi ni kulifanya jambo muhali, kwamba jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sifanyi kama ni jambo ambalo haliwezekani, kulifanya ni jambo baid. Anna fihim, kwamba katika wao man yaf'alu dhalika, yuko analifanya hilo. Bal akhbarani man athiqu bihi, bali mimi amenihabarisha yule ambaye namuamini, annahu raa man yasjudu ala atabati babi mashhadi alwali, kwamba yeye alimuona yule mwenye kusujudu katika mlango ataba, katika kile kitasa cha mlango wa mashhadi ya alwali alladhi yaqsiduhu, ya yule wali ambaye anamkusudia katika kitasa cha mlango wa mashhad. Mashhad shaeleza yale makaburi ambayo yanatengezwa, yale makaburi ambayo yanatengezwa, alladhi yaqsiduhu, ambayo anamkusudia, ta'dhiman lahu, katika hali ya kuliadhimisha, wa ibada, na katika hali ya kuliabudu. Wa yuksimuna biasmaihim, na wayuksimuna, kuja kwenye yuksimuna, wayaksimuna, sahihi wayaksimuna, yani yahlifuna, aqsama yuksim, naam, wayuksimuna hivyo hivyo, wayuksimuna biasmaihim, na wanaapa kwa majina yao. Mtu anaapa kwa jina la shekhe wake, Kombo, Machano, Mkanga, Juma, ya Kiafrika hivyo hivyo. Kuna mawalii wa Kiafrika, kutawalii kavaa kanda zake mbili, na yule walii wangu yule anaenda msikitini atantoa motoni, walii huyu huyu. Haya, bal idha halafa man alayhi haqqun bismillah ta'ala lam yaqbalu minhu. Tazama, anasema Imam As-San'ani, bal idha halafa man alayhi haqqun bismillah, bali atapomwapia yule ambaye ana haki akatumia jina la Allah. Wewe si mfano na ugomvi naye ukamwambia wallahi billahi tallahi sikulifanya hili jambo, au nitafanya kitu fulani wewe, sababu kiapo kinakuwa zaidi kinapatilizwa kwa muda ujao, sio muda uliopita. Akasema mtu anasema Sheikh, bal idha halafa, bali atakapoapa kiapo, man alayhi haqqun, yule ambaye juu yake kuna haki, bismillahi ta'ala, kwa jina la Allah, lam yakbalu minhu, hawakubali. Hawa masufi hawa, ukisema unaapa kwa jina la Allah, wallahi wa billahi wa tallahi nitafanya kadha wa kadha, bado bana, hichi kiapo bado. Fa idha halafa bismi waliyi min awliyaihim, lakini kama ataapa kwa jina la wali katika mawalii zao, qabiluhu, wanafanyaje? Wanamkubali. Wasaddaqauhu, na wanafanyaje? Wanamsadikisha. Yani wewe ukiapa kwa jina la Allah, mtu ana bado bwana ustaz bwana, bado hapo. Lakini ukiambia bwana mimi naapa kwa jina la fulani, shekhe fulani, na kaburi lake liko huku, na kuapia mie kwa jina lake, kwa baraka zake, tunaona sasa umeapa. Manake ikifika jioni kama muongo unageuka mbwa, anaamini hivi. Lakini kwa jina la Allah tunaona jambo litakuwa lishaisha, tastaghfiru tu. Wa hakadha kana ubadu al-asnam, na namna kama hivi ndivyo walivyokuwa wenye kuabudu masanamu. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Na anapotajwa Allah peke yake hukasirika Husawijika nyoyo za wale ambao wasioamini akhira, kuwatajia Allah hawapendi hivyo, lakini anapotajwa mwingine asiyekuwa Allah, tahamaki wao wanafanyaje? Wanapeana ishara. Kwa hiyo hivi ndivyo baadhi ya watu unapoapa kwa jina la Allah, unapoelekeza kwa Allah, wao hawaridhiki. Tazama, kama vile baadhi ya watu wakimwambia wewe fanya adhkari, fanya adhkari hizi hapa kwa Qur'ani, sunna za Mtume, bado moyo wake haujaridhika mpaka afanye zile wasilatu Shafi, wasilatu Maliki, wasilatu sijui nani, sijui zile nyingine, mpaka asifanye zile nyingine zile, yani kuna vitabu vile vya Nyiradi, sijui Naria, sijui nani, mpaka mtu afanye zile. Lakini huku kwengine bado moyo wake anaona hajafanya kinga yani. Sijui mwingine mfano mwingine, yani kuna baadhi ya watu wakikuita njoo nisomee dua ustazi, kipeleka mtu tu kawaida akasoma, mfano nyumba akaisomea kawaida tu, vipi nataka kitu gani? Basi tu, basi tu sadaka. Ukipokea 10,000, 20,000, 5,000, hii si dua hii, si dua hii. Yani ili dua 400,000, umwambie 500,000. Si ndio wako wale jamaa sasa hivi wanatamba mpaka kwenye vyombo vya habari mnaona wanaitwa manani, sijui wahuni, washirikina, wafanya biashara. Sasa wale kazi yao ni kuwapiga watu virungu, na wazee wetu sisi ni wepesi, ili wajue kwamba hii ni dua, umtoze pesa. Naelewa kweli? Yaani kuna watu wanaweza kuambia dua yani ya sheria kabisa, lakini nafsi yake haijaridhika. Ah, bado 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 bado. Kwa hiyo kwa sababu hajatozwa pesa. Sasa lazima atozwe pesa. Swali la kuja sasa, vipi atoze pesa? Mtihani. Sasa ndio hivi, unaweza kufanya jambo la kisheria kabisa, mtu asiridhike nalo, lakini likafanywa jambo la ubabaishaji tu, basi mtu akalitia uzito kabisa. وفي الصحيح الحديث، وفي الحديث الصحيح anasema Mtume, man kana halifan, yeyote anayetaka kuapa, falyahlif billah, ape kwa jina la Allah, au falyasmut, au afanyeje, au anyamaze. Kwa hiyo usiape bwana, haki ya Mungu na Mtume, na niko msikitini naelekea kibla huku, alafu tuelekea kibla, alafu hivi hivyo si viapo vya kisheria. Haki ya Mungu na Mtume, haki ya Mungu sio haki gani? Wasamia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yahlifu billat, Mtume alimsikia mtu anaapa kwa Allat, faamarahu an yaqula la ilaha illa Allah, akamwamrisha aseme la ilaha illa Allah. Wa hadha yadullu ala annahu irtadda bil halaf bisanam, na ile linajulisha kwamba mtu huyu amertadi kuapia nini? Sanamu. Faamarahu an yujaddida islamahu, Mtume akamwamrisha afanyeje? Au fanye mpya Uislamu wake. Fa innahu qad kafara bidhalika, kwa hakika amefanyaje? Amekufuru kwa hilo. Kama qarrarnahu fi subul salam sharh Bulugh al-Maram wa fi minha al-Ghaffar, minhat al-Ghaffar ambayo ni sharh ya Dawi an-Nahar. Anasema kama tulivyolithibitisha hilo kwenye kitabu chetu cha Subul Salam sharh ya Bulugh al-Maram na katika Minhat al-Ghaffar na katika kitabu kilichokuwa kimesherehesha Bulugh al-Maram ambayo anaviona na nasihi kusoma ni kitabu hiki cha Subul Salam. Kilikuja baadaye kimesherehesha, lakini hichi ndio kitabu cha asili ambacho amekiandika Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala, na kitabu chake kingine maarufu kinaitwa Minhatul Ghaffar ambayo ni sharh ya Dawi an-Nahar. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa dini ndugu zangu, na haya ndio yenye kuongozwa na dini yetu, kinyume na yale ambayo leo yametapakaa katika shirki na shubha za kukufuriwa Allah na kuasiwa Allah katika nembo na sura ya dini lililovishwa vazi la usufi katika jamii ya Kiislamu. Na kuna watu wamekula viapo kabisa katika nchi hii, watahakikisha watu wote wanakuwa masufi, watu wote watakuwa masufi na kuwarejesha katika asili yao na kuondosha uwahabi. Lakini tunawaambia haki haishindanishi kwa maneno. Qul jaa al-haq wa zahaqa.